Kikosi ambacho tayari kimeshakuwa kimeandaliwa ambacho kinaweza kutusaidia kwenye mechi yetu ya kesho. Tuseme tu kwamba mechi ni muhimu sana kwetu na ni mechi ngumu. Kama unavyojua uwanja huu mara nyingi Mtibwa anautumia na tumekuwa tukija hapa tunapata changamoto sana ambayo tunapenda kupata changamoto hiyo na kuweza kutoka na matokeo. Kwa kikubwa tumejiandaa hivyo na wachezaji wanajua hiyo. Wanajua kabisa umuhimu wa pointi tatu, wanajua tunakabiliana na timu ngumu, tunaheshimu Mtibwa kama timu zingine ambazo liko katika Premier League, lakini sisi kwetu muhimu sana pointi tatu.
Mwalimu, baada ya mazoezi mmeonekana mmechukua defenders pamoja na magolikipa, mmekaa nao pembeni takriban kama dakika 5 hivi, labda kulikuwa kuna jambo gani?
Haya mambo ya timu na mambo ya kiufundi mara nyingi yanakuwa yanabaki kuwa ya kiufundi. Shukrani.
Ya, itakuwa mechi ngumu na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo kwa sababu msimu huu tumedhamiria kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hatutaki maneno mengi wala porojo nyingi, tunajikita kwenye kazi. Mazoezi yamekwisha leo, tunaamini Mtibwa wamesajili vizuri, sisi tumesajili vizuri sana. Kwa hiyo kwanza, pamoja na mambo yote, washabiki watapata burudani nzuri sana, lakini pamoja na hiyo burudani, sisi tumedhamiria tupate ushindi na ndio kitu ambacho kimetuleta Morogoro. Hatujali timu itakuwaje au maamuzi yatakuwa namna gani, tunachojali ni ushindi. Lakini tunaomba waamuzi wachezeshe kwa kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu ili mashabiki waweze kupata burudani. Anayeshinda ashinde kwa halali, kwa sababu msimu uliopita tumekuwa na experience kwenye uwanja huu huu, mambo yalikuwa yanafanyika kwa waamuzi, lakini msimu huu tunaamini kila kitu kimekuwa kipya na mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo sisi rai yetu ni mashabiki wa Morogoro na maeneo ya jirani waje kwa wingi tuisapoti timu yetu, tuwasapoti vijana, tuwashangilie wakati wao wakiwa uwanjani kutoka jasho, wakitupambania furaha yetu sisi. Jitokeze kwa wingi, tuje tushangilie, na wakati tukishangilia basi tuwe na ile mioyo ya kujizuia kuhakikisha kwamba matokeo ya mpira ni matatu: kufunga, kufungwa na kutoa sare. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kushinda. Mengine yanayotokea na kwa bahati mbaya, sio kwamba kuna mtu anakuwa amekusudia tupate matokeo ya design hiyo. Kwa tuje kwa wingi tuisupport timu yetu. Daima mbele, nyuma mwiko.